Bwana, tuko Mbezi kwenye house party ya Jux na Diamond Platnumz kwa ajili ya ngoma ya Enjoy, na tumekutana na ndugu yetu kama kawaida Bile Boba.
Yeah. Yes.
Huyu bwana yeye ni kutetea upande wa Diamond tu.
Sio kutetea, ni kuelezea yale ambayo ni mazuri na yatajenga sanaa yetu. Ndio kazi nayoifanya.
Ndio.
Ni kila kitu nilichokisema kinatokea nadhani.
Yes.
Kama kuna watu wamefuatilia interviews nilizofanya kuhusiana na mpangilio wa Diamond Platnumz kuachia mangoma na kila kitu, ni vile vile ndo ambacho kinatokea this time around. So game imenyanyuka sasa. Ukiangalia unaona kila mtu anasema napambana, wanapambania kuweza kuingia kwenye trendi. Mwanzo Diamond alipoongelea trend akasema trend ndo nini? Lakini this time unaona wanapambana wakae kwenye trend waende namba 1 pale kwenye trend.
Yes.
Lakini kitu pekee tu niwaibie tu siri, au sio bwana? Hiyo trend aliyozungumza Diamond kuanzia Julai mpaka Januari, kama hawatakuja kuniomba mimi nikae na Diamond nimwambie ndugu yangu wapishe watu wengine wakae, hatoki.
Hatoki pale. Sasa Baba Levo, leo tusiende mbali sana. Leo tumeona kuna mvutano kati ya Diamond na Alikiba. Wanajibishana. Diamond kasema maneno yake na Alikiba akamuita Quavo. Sasa imekuwa hivi kama imerudi ile ya zamani ya Diamond na Alikiba. Kwako unasemaje?
Ligi ya Diamond na Alikiba mi huwa naipenda sana kwa sababu ni ligi ya watu ambao wanajuana, ni ligi ya watu ambao wana fan base, au sio bwana? Na ni ligi ambayo kiuhalisia Diamond Platnumz ameshaijua how to win. Anajua jinsi ambavyo anamkataga ngwala hali anaanguka. Kwa hiyo ni ligi nyepesi, lakini naipenda kwa sababu ni wakubwa, wavunjiani heshima kuliko hao wengine watoto watoto.
Yep.
Na hata ukiangalia, ukienda YouTube this time around, wimbo wa Diamond na Jux ya Jux ambao una siku moja, una views, unakwenda views 950,000.
Yeah.
Wimbo wa Alikiba na Marioo Sumu, ambao na wenyewe una siku hiyo hiyo moja una 600,000.
Kwa amepigwa mtu.
Wimbo wa Diamond Platnumz na Jux uko namba 1, wa Sumu uko namba 3. Kwa hiyo ni vita ambao mimi naipenda sana. Ukiangalia hii trend, ni Diamond ametawala karibia trend yote, au sio bana?
Kila kitu.
Yes. Lakini wakati wao wanapambana na Jux, au sio bana? Wakumbuka wanapambana na audio. Bado video ya Diamond na Jux haijatoka.
Sasa kuna
Bado video ya Diamond na Lava Lava haijatoka. Bado video ya Diamond Platnumz na Young Lunya haijatoka. Bado video ya Diamond Platnumz na G Nako haijatoka. Bado video ya Diamond Platnumz na Rayvanny haijatoka. Bado video baba yake na Levo na Diamond Platnumz Big Boss Lukuga, muiteni Lukuga.
Lukuga.
Muiteni Lukuga haijatoka. Umeona hivyo vibao? Kwa ana makofi ya kutosha kwenye mikono yake ya kuwazabua, hawawezi.
Kuna mtu anatoka hapo.
Kwa hiyo hata hao wakiingia wewe utaona. Mimi namjua Diamond. Hawa wakisogea tu pale namba 2 anaachia mvuguvugu mwingine.
Hivi kwao ndo nini? Quavo.
Hiyo sasa mambo yao wenyewe watajuana. Hiyo mambo ya mtu anaweza kumuita jina lolote mtu ili tu ajisikie raha. Lakini nataka niwaambieni, angalieni jinsi Diamond Platnumz alivyokuwa ana mchango mkubwa kwenye game yetu ya Tanzania.
Yep.
Ghafla binivu game imebadilika sasa, imekuwa ni vita. Au sio bwana?
Vita ni vita.
Yeah. Mmeona niliwaambia ni kuna pumba na mchele. Umeona pumba ishaondoka?
Kumbe ni hivi.
Shino wanamani. Kaa kushoto, hii ni vita sasa ya mchele. Umeona sasa? Umeona jinsi walivyokuwa wanataka kumuingiza kwenye matatizo yule bwana mdogo. Umeona bana? Kaenda huku mara mshirikishe si FDQ, FDQ. Hata ukimshirikisha FDQ hamna maajabu yoyote kwa FDQ. Aishawahi kuimba taarabu. So kama tino mwana hip hop kaimba ama piano, taarabu yeye naisha mashauzi.
Teleza.
Hujawahi kuona? Hujui wimbo?
Naijua lakini si rap.
FDQ featuring Isha Mashauzi amelapu kwenye ndani ya msanii wa taarabu, hasa itakuwa msanii wa mapiano. Sio kitu cha ajabu.
Okay.
Na mimi nilijua FDQ asingeweza kuacha ule upepo, namjua Fidi. Akubali abaki gizani na upepo umeona wazi.
Lakini Alikiba
Kavaa nguo soksi zake za rangi nyingi, kaingia mtaani.
kasema kuna watu wanalipia trending YouTube.
Aha, sasa yeye hiyo hela ana. Yeye hiyo hela ya kulipia trend ana.
Anataka viewers wa kweli.
Viewers wa ukweli sasa ndio uwaga wanapeleka watu kwenye trend. Ukilipia viewers wanakuwa maroboti. Kwa mimi sijui kama nakizungumza kwa sababu ukilipia ina maana tafsiri yake unaweka maroboti.
Lakini alipiwa kweli. Wewe umejuaje ni maroboti?
Sasa ukiweka maroboti YouTube hawezi kuwasoma hao maroboti. Lakini wakiwa viewers ni wa ukweli, lazima wakupeleke trendi.
Umeelewa vizuri?
Okay.
Yeye wao YouTube sasa hivi kuna shida kubwa sana kupata views.
Yeah.
Nakwambia nimeona hata bosi wangu Diamond amekuwa kistruggle ndani ya siku tatu mbili ndo anafikisha milioni 3 milioni 4, wakati ilikuwa siku moja au masaa tayari kashafika.
Masaa kadhaa. Yeah.
Kuna shida either kiuchumi, watu wengi hawana mabando na vitu kama hivyo, lakini shida nyingine ambayo naiona kwenye YouTube ni namna ambavyo mitandao mingi imefunguka.
Hawapo. Yeah.
Kwa hiyo watu wanaenda kuangalia kazi ma TikTok manini manini manini, wanashindwa kwenda YouTube.
Okay.
So numbers hazipandi. Wao wenyewe Diamond alikuwa na struggle akacheka. Wao wako wapi? Si wako wawili wana 600,000.
Yeah.
Wana 600,000. 600,000.
Baba Levo, naona kama Alikiba na Diamond wanapenda huyu upinzani wao.
Yeah.
Unaona kama Diamond anavyoandika, "Jamani, nimeurudisha kwenye game, msiniangushe tena. Nikija kurudi kwenye media, sirudi tena." Unaonaje?
Mimi niseme wazi, Alikiba na Diamond Platnumz, narudia tena, ni watu ambao wanajuana. Yaani hii vita wao wana uwezo wa kuipigana, wameipigana kwa miaka mingi. Au sio bwana? Hawa watu wengine wanaingia ingia, lakini kiuhalisia hawa watu hii vita ya Bongo Flava wanaijua vyema. Umeona bana? Sasa na this time kama Alikiba yuko tayari, mimi niko tayari kwenda kuongea na tajiri yangu. Kama Alikiba yuko tayari, wazunguke nchi.
Kivipi?
Wazunguke nchi.
Show show.
Hapa Diamond Platnumz Lukuga, hapa Alikiba na kijiji chake. Tuzunguke kwenye hii nchi.
Lukuga ndo nini?
Lukuga ni upepo mkali unaoelekeaga Kongo, unaotumika ambao waga unafagia, yani vyombo vyote ambavyo viko baharini vinaenda nchi kavu. Wewe ukiwa Kigoma au ukiwa Kongo, wakiona kuna dalili za Lukuga, wale wenye maboti wenye nini huwa wanaenda kuyapaki pembezoni. Maana yake ikikukuta barabarani, ina maana wewe utakuwa hauna uelekeo, yenyewe ndio itakupeleka inavyotaka.
Sawa. Baba Levo.
Ndio Lukuga ni upepo, ni kama gharika.
Kama tsunami. Sasa Baba Levo, unaiona wapi game ya Bongo Flava imechangamka ndani ya wiki moja tu?
Sema namkubali Diamond. Sema wewe sasa hivi. Sema namkubali.
Mimi nawakubali wasanii wote.
Wewe Diamond unamkubali umkubali?
Na wakubali wote.
Wewe Diamond sasa unamkubali umkubali?
Na wakubali wasanii wote.
Diamond vipi?
Na mkubali pia kijumla na wasanii.
Ya basi hapo hapo unamkubali.
Na wasanii wote.
Usiende kupepesa maneno. Diamond Platnumz akielezea kitu kwenye muziki wa Bongo Flava unabadilika. Na ndio maana kama hatumshukuru this time, tutakuja kushangaa siku Diamond akija kuondoka hapa na akaondoka na muziki wake.
Tunamshukuru. Tunamshukuru.
Na bora mdogo wangu umesema ukweli. Maana wewe Bongo 5 unakaga ni mnafiki mdogo wangu. Na maisha ya unafiki hayawezi kwenda. Wewe na Rick Media, wewe Rick Media ni TV ya msanii.
Ndugu yangu.
Au sio bana? Lakini inabagua. Yaani yeye amekuwa anaegemea kwa bosi wake Rick. Rick Media.
Bosi wake nani?
Si Harmonize. Yeye yuko
Okay, Baba Levo, tuje kwenye ngoma yako sasa.
Yeah.
Ile ngoma ya ni tusali ile.
Yeah.
Hallelujah.
Amen.
Amen, amen, amen.
Yes. Amen. Nilikwambia mimi nilichokuwa nakifanya, nilikuwa napisha vita hii ulu pepo sio kanipitia mimi nyimbo yangu zikafa. Vita imekaa vizuri, imekaa standard. Sasa naweza kuachia kwa sababu tayari Diamond ashaniweka kwenye ratiba.
Okay.
Mbona bana?
Unahisi kuna wasanii wote wanaweza wakaingia kwenye upepo wa Diamond na Alikiba?
Hawawezi, watakufa, watapotea vibaya mno.
Unazungumzaje? Eh?
Watapotea.
Jux na Marioo vipi?
Jux na Marioo kipitia wenyewe wamepitia huku sio mbaya.
Kama umeingizwa hivi.
Wamepitia huku juu juu sio mbaya. Umeona bana? Lakini pia nimeona sasa wameanza kumpeleka Alikiba kwenye namna ambavyo Bongo Flava inataka kupromotiwa. Alikiba ya mambo hivi alikuwa yatakagi.
Na West nani kampeleka?
Mambo ya kuamka asubuhi pelele yuko sijui mavidimbu sijui wavuvi anafanya nini? Yeye kwa kazi zake muda huo yuko anasali. Lakini wameshamuingiza kwenye hii kumpeleka kwenye mabaa asubuhi. Anatakiwa promote ngoma. Mambo ya kusema unalala hamna kulala sasa hivi. Ukilala upepo unaondoka. Sasa mimi nimefurahi. Nimefurahi kumuona Alikiba anaamka pwe anaenda.
Saa 11.
Anaenda saa 11 yuko. Wewe unamjua Alikiba?
Muda haraka.
Alikiba ni mtu ambaye muda huo ni amelala, yuko na mke wake na watoto wamelala. Nyie wakati mnahangaika, yeye amelala zake. Sasa hivi yeye mwenyewe ameona kama vumbi ni kubwa.
Unahisi kachelewa?
Sasa ni timing, na kwa sababu bado kipaji anacho, ulimi anao, bado anaweza kuimba. Ni sawa tu, acha aanze. Lakini sasa hivi Alikiba, somo lingine kama mnataka kulisoma, sasa hivi Alikiba ameanza sasa kupromote ngoma. Asubuhi hakulala. Jioni sasa hivi yuko si wapi, na yeye ana promote. Hiyo ndo safi. Hamna yale mambo ya kusema eti mimi ni Mwinyi nalala, nyie hangaikeni umwinyi.
Alikiba
Kwisha.
Alisemaga hataki ya mapiano lakini umeona kaimba mapiano this time.
So mapiano ataimba singeli, ataimba kila kitu, kwa sababu sasa hivi usipoendana na biashara iliyopo unapotea. Kwa lazima ifuate biashara. Mtu yote anayepinga mapiano hajui biashara. Biashara iliyopo ni ya mapiano.
Yeah.
Kwa lazima mtu uelekee huko kwenye mapiano. Umeona vizuri? So kwa upande wangu mimi it's not big deal. Nachowaomba waimbe na Kiingereza kidogo, kwa sababu Diamond anaenda kuwachapa kofi lingine la Kiingereza. Lilukuga. Sasa bwana, nimekutajia featuring ngapi hapo?
Karibia 6 hivi, 7.
Bado nyingine ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide. Kofi lingine hilo. Kwa Diamond ana makofi ya kutosha mkononi kuwazabua nayo. Kwa hiyo mimi nataka niwaambie game imechangamka, tumshukuru Diamond Platnumz na tunachoweza kukisema sisi kama mashabiki wa Diamond Platnumz na ndugu zake tunamshukuru kwa hili. Amalize mpaka Januari tumfukuze kwenye nchi aende akakae Marekani.
Watu wanasema kwamba Diamond amefanya makusudi ili kubusi ngoma zake kwa sababu ngoma za mwanzo zile mbili, Zuena na Yatapita, hayakuwa na kelele, ndio maana watu hawakuzizungumzia sana.
Yeah. Diamond wakati anatoa hizo ngoma alikuwa na focus na kupromote media. Ameelezea na anarudia na anarudia. Hiyo Yatapita ambayo unasema kwamba hakuipromote akufanyaje. Sasa hivi ina views milioni 30. Views milioni 30. Sasa unataka ngoma iwe na views wangapi ili useme kama imeenda? Views milioni 30. Nilikuhesabia ni nyimbo 5 za Harmonize, ni nyimbo 11 za Marioo, ni nyimbo 24.
Za nani?
Sasa huyo ndugu yenu kiherere mkosa akili.
Nani zumtaje?
Sitaki. Nakuelekeza 24 nyimbo.
24.
Sasa kwa sasa hivi kwa kifupi ni kwamba Mungu amemsaidia Diamond Platnumz. Sisi wa Tanzania tunatakiwa tushukuru kwenye hilo, tumsupport kuliko kumkandamiza. Yeah.
Sawa bale.
So tuko kwenye party na utaona kitakachotokea hapa ni bata kwa kwenda mbele.
Tutazungumza tena baadaye baada ya basi.
Mimi nipo, Diamond akija tutazungumza tena.